Ala mu'nisan, je, hakuna mwenye kunipumbaza? Fi hadhihi alwahsha, katika hiki kinyezi, yani maisha peke yako, hakuna mtu. Walghurba, na ugeni, mahala ambapo kumbuka wewe hujawahi kuishi pale. Cha ziada ni kwamba umekwenda kumzika mtu, ukaliona kaburi ndilo hili limechimbwa na mwanandani umechimbwa pale ufuo, baada yake unaangalia tu, wewe hujaingia. Sasa lakini siku ikifika ni kwamba wewe waingizwa pale, ile nyumba bila shaka haina mtu mwingine, ni wewe peke yako, na wewe pale bila shaka ni mgeni, sio mwenyeji pale. Hakuna mwenyeji wa kaburi, sote ni wageni, na lazima tutaona kinyezi ndani ya kaburi kwa sababu tuko peke yetu. Mtu huchangamka kama yuko na watu ambao wanampenda, lakini kama yuko peke yake mahala popote, hata kuwekwa kila kitu cha dunia, lakini atakuwa hana raha. Ndio pale ataposema, je, sirejeshi katika nyumba ya vipenzi nikaishi na wao tena? Haiwezekani. Ala, na huku akinadi kwa hali ya ile lisani halihi, ala man yakfulu aitami, je, kuna mwenye kulea watoto wangu mayatima? Leo mtu akishakufa mara nyingi watoto huwa hawana mwelekeo, kusoma masomo yatakatika. Kama ni siku za Idi na sikukuu watakuwa hawana nguo, pengine watakuwa vyakula hakuna, hakuna mwenye kuangalilia. Sasa yeye ananadi kwa lisani halihi, nani ataniangalilia mayatima wangu nilowaacha? Wayar'a li haqqa as-suhba, na ni nani ambaye atanichungia mimi ile haki ya urafiki? Mimi na fulani nilikuwa ni marafiki, leo nimeondoka. Je, kweli atatekeleza ule urafiki wa haki ambao tulikuwa tuko nao mimi na yeye? Kweli? Ikizidi atakuja yule mke wako mzuri ambao ulikuwa umempenda amuoe yeye. Hiyo haki ya usuhuba iko wapi sasa? Mtu wa rafiki yako ambaye mke wake alimpenda kweli kweli, leo umekuja kumuoa wewe baada ya kuondoka duniani. Sasa anasema kwamba ni nani ambaye atachunga haki ya urafiki wa mimi na yeye? Hakuna. Falam yujibhu ahadun minkum, hakuna yoyote ambaye atamjibisha katika sisi. Ala ma yaqul, juu ya yale ambayo anayasema. Bali hamaluhu, nyinyi nyote ambaye anawanadia kwa lisani halihi, mumembeba. Ala a'naqikum, kwenye shingo zenu. Wa amaktum lahu, na mmemkodolea macho yeye. Finuzuli, katika kumteremsha kwenye kaburi lake. Kila mmoja ataka kuangalia. Na sasa mpaka watoto wadogo pia ukaenda kwenye makaburi wanasogea pale pale karibu ya chini ya kaburi, wataka kuangalia kuna nini pale. Ni yule ambaye mwenzenu mlikuwa mko naye, mwataka kumwona, je, ataiko wapi? Kuna kochi pale, kuna kiti kizuri pale, kuna godoro zuri pale. Godoro zuri pale liko, lakini wewe umelitafuta mwenyewe kabla hujaingia pale. Liko. Ukitafuta kimatres kile ambacho kilalia siku 10 tu kimegusa ardhi, ni wewe mwenyewe umekiweka. Lakini ukitafuta lile godoro zuri ambalo ni la ukilala hata halishtuki, la springi kwa juu ndani yake, wewe mwenyewe ndio ulitafuta uliweke pale.